Wanabunge oye! This is Okea Doctor, and Okea Doctor is from Homa Bay. I'm also known as a Cosmo Mentis Homo sapien from Homa Bay. Leo nataka kuzungumzia juu ya hii maandamano ambayo sisi kama watu wa One Term tulikuwa nayo jana, and it was very successful. Sijaona kitu ingine maandamano kama hii. In fact, hii maandamano sasa imepea Orengo, party leader, senior counsel, nguvu ingine mbaya sana saa hii. Kitu Orengo alifanya jana, hata ukilinganisha Orengo na Oburu, Oburu hawezi fanya kitu Orengo alifanya jana. Watu walikuwa wanasema ati kufika kwa town, hiyo town center, kufika kwa town, hata Raila ilikuwa inamsumbua kidogo. Hata Gachagua kufika kwa town center siku ya demonstration inakuanga ngumu sana because serikali inakuanga imeleta polisi wengi sana. Hata kama jana ukiangalia vizuri, walileta polisi wengi sana, wakazingira kila njia ambayo ilikuwa ngumu sana watu waingie. Lakini nataka kuambia serikali, kama hii ndio njia mtatumia in 2027 mtafail, because huwezi sema maandamano ilikuwa tu kidogo, hii ya anniversary peke yake ilikuwa tuna exercise ambayo tulikuwa tunaenda kufanya, lakini ile security operators ambayo ilitumika jana ilikuwa too much. It was overview. It was too much. In fact, in 2027, jana tulikuwa tunafanya tu maandamano ya anniversary. 2027, because tunajua one term is real na tunajua sisi ndio tuko mbele kama United Opposition, Linda Mwananchi na kila kitu, because ground saa hii, kusema ukweli, ground ni mbaya kwa William Samoei Ruto. Na 2027 sisi tunataka kusema ya kwamba msijaribu hata kuiba kura hata mbili. 2027 itakuwa mbaya. It is going to be very bad. The politics of 2027 is going to be impolitical and mompara. And mimi na Haji, I want urge Mr. William Samoei Ruto, ukiona hiyo kiti ni ngumu, ukiona sasa si tumekuja sana, achana nayo. Tuko na William, tuko na Orengo hapo, tuko na Sifuna, tuko na Babu Owino, saa hii tuko na mpaka na Matiang'i, tuko na Kalonzo na tuko na Gachagua.
Akimbie.
Tutachagua tu mtu mmoja. Nataka kusema ya kwamba mimi nasikia raha sana leo. Babu Owino alisema ya kwamba United Opposition, hata kama ni Linda Mwananchi, hata kama ni United Opposition, tutakuja pamoja, then tutachagua presidential candidate moja ambayo itamenyana na William Samoei Ruto. Na sisi tunajua tukiungana pamoja kama United Opposition, William Samoei Ruto ataenda nyumbani saa 1 asubuhi before hata sisi tupige kura. Na mimi nataka kumwambia William Samoei Ruto, nataka kumwambia United Opposition, regardless of who is going to be chosen as the presidential candidate, we are going to support them. Saa hii watu wengine wanasema ati Luo Nyanza, ati sasa wanaimba William Samoei Ruto. Hakuna mtu anaimba William Samoei Ruto huko. Huko ni akina Mbadi na akina Wanga ndio wameleta kitu inaitwa empowerment ingine kidogo ambayo wana bribe nayo watu kila kila wakati. Leo unasikia wana bribe watu huko Homa Bay, lakini hiyo bribery itakuwa imeisha. In 2027 hiyo bribery itakuwa imeisha. Sisi kitu tunataka, tunataka development. We are going to do the politics of development, not the politics of handout. In fact, I'm saying in 2027, Gachagua, utakuwa kingpin. Utakuwa kingpin, wewe ndio utakuwa kingmaker. Chagua mtu mmoja tu hapa. Hapa kwa Linda Mwananchi ama United Opposition. Na huyo mtu sasa ndio tutafuata na atakuwa president of this country. Nataka kumwambia Sifuna nikimalizia. Bwana Sifuna, sikukuona kwa maandamano jana. I don't know what is happening. But I want to advise you. Because sasa wana ODM wanafanya hizo vitu zinaitwa jiggery pokery na wewe as it stands now, bado wewe ndio secretary general wa hii chama. Hii chama kuna watu wanakuambia ati wache sahi. Usiache rais hivi. Hii chama usiache rais. But have a plan B. Hii chama kina Oburu Odinga wakichukua, kina Wanga wakichukua, hii chama kuna mahali itaenda. Hii chama ilishanunuliwa na William Samoei Ruto, iko kwa mfuko ya William Samoei Ruto na tunajua. Kwa hivyo hii chama ikikusumbua, form your party, be with Orengo, be with Babu Owino, form another party, another party, then tuanze kuuza hiyo party, because that party is what we are going to use to negotiate with. Tukiwa na Gachagua, tukiwa na Kalonzo, Matiang'i na Tembea, tutakuwa na chama yetu kama Linda Mwananchi, then tunaenda nayo kwa opposition, then we negotiate those seats.
Okay, doctor from Homa Bay County.
Jose pia ako hapo watuta ama atatupatia moja mbili tatu. Utaongea? Oh, wewe uko? One time sasa two time ataongea. Alafu wewe uko? Haya, ongei sawa. Akiongea Jose ataongea alafu huyo wa one time. Sawa.
Nianze. Asante sana Madam Speaker kwa nafasi hii. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwa majina ni Kenyatta. Hapa leo nimeona leo tuko majority watu wa one term kama kawaida.
Hiyo inakuanga tu kama
Nataka kuensure wananchi wa Kenya ya kwamba ile serikali tunaenda kuunda mwaka ujayo ni serikali inajali maslahi ya mwananchi wa kawaida, si serikali ya kudhulumu mwananchi wa kawaida, si serikali ya kifua, bali ni serikali inatanguliza maslahi ya mwananchi wa kawaida mbele ya meza, haitadhulumu yeyote. So mwananchi yeyote wa Kenya, mahali ulipo, popote ulipo, serikali tunaanza kuiunda na tumeanza safari ya kuchukua uongozi. Hatutatishwa, hatutaogopa, bali lazima tukuwe na uongozi unaostahili Kenya hii yetu. Ninamaanisha nini? Ya kwamba watu wa tutam wameogopa sana, walisema oh, tutaonana na wao. Pia wao waliingia mitini, tunaona hivyo. So sasa wanatafuta propaganda, agenda fake ya kuja kuhusia Wakenya. So nataka kuambia vijana wenzangu, mkae imara, bado serikali ni ile ile tunaunda kuanzia venye tumeanza. Wameogopa, bado next year tunapatana na wao. Si watu wetu bado tutakuwa na third anniversary. Wasiogope, tutakuwa bado, hata wakifunga namna gani, hata wakiamua waweke wall gani, lazima tutawakilisha, lazima tutakumbuka wenye waliokufa, waliokufia nchi yetu, ambao walijitolea mwanga 2024 wakaenda kuangusha finance bill bila kuangalia wao ni kabila gani ama sijui kutoka wapi. Wakapigana na yule muovu shetani, wakamshinda, wakamfungia hadi akaogopa, amebaki kule kuzimu, na anajaribu kujifungua huko kuzimu, arudi hapa kwa wananchi tena wasumbue, lakini haiwezekani. Tuko macho. Nataka kuambia wana Nairobi kwa jumla, tukiingia kwa mambo ya siasa tusichague viumbe zingine zenye hazieleweki. Asifutii, bado damu yao inakimbia. Tukae na mawazo mazuri penye tutachagua women rep ambaye anafaa, ambaye anajali maslahi ya mwanamke mwenzake, anajali uwepo wa wasichana venye watapata sanitary towels, venye yani wataheshimika kwa community yetu hapa Nairobi. Yaani lazima tuchague mama aliyezaa, akasomesha, akaelewa maslahi ya watoto, ako na msichana anaelewa anataka nini, anahitaji nini. Bali si mwingine ni mama miradi, mimi nawauzia hapa, ambaye ndio anastahili kusukuma hii gurudumu ya wana Nairobi pale kwa County Assembly, kuensure ya kwamba mwanamke yote wa Nairobi ako na haki sawa. Msikuwe mkisema oh, mara mlichagua akaenda akaepa. Hapana, huyo anajua maslahi ya wanawake. Nikimalizia, uongozi tumeamua kuichukua kwa nguvu, hatutishwi. Nimeona Linda mwananchi wamejipanga pale kwenda pale nyumbani. Mimi sitakuwepo, lakini wale watakuwa watawakilisha. Inamaanisha nini? Wakati huu upende usipende, tunakuja na one term, one term, one term bila break. Hiyo ni bila break, hiyo hadi mwisho. Tunahakikisha ya kwamba serikali inayokuja pia itazingatia maslahi ya mwananchi, lakini iliyopo lazima itakimbia bila kuangalia nyuma. Hii wheelbarrow lazima tutaiuza kwa scrap metal. Za hii imechakaa, tunataka kuipima, tunaanza kuipima. Ikitokea pesa mzuri tunaiuza, hatutaki mambo ya kusukuma wheelbarrow hapa. Tunataka Kenya mpya, Kenya ya usawa, Kenya ya uwawi wa mali inafikia kila mwananchi wa eneo la Kenya mahali alipo. Sio serikali ambayo inataka Lazima uipembeleze, upige magoti. Hiyo si Mungu bana. Asante sana, ni Kenyatta.
Tutamaliza. Thank you very much Bunge la Mwananchi 1960 tumeongea na tumesikika. Wana one term leo wamejisikia sana kwa floor, si ndio?
Watakuja kesho.
Leo wanajisikia kwa sababu watu wa two term wako. Juu two term ndio serikali.
Watu watoto wanakuanga na mtu mmoja hapa.
So watu wa two term wengi wao walikuwa wameenda masafari kidogo kidogo, lakini tunaamini kwamba sisi wote ni Wakenya na Kenya hii ni yetu sisi sote, na lazima tuishi kwa amani kama Wakenya.
Mtu mmoja.
Whether uko one term, whether uko two term, Kenya ni yetu. Na siasa zitakuja na zitapita, na sisi bado tutaishi kama Wakenya. Karibu sana kwa Bunge la Mwananchi. Tunapomalizia, ningependa kusema tuko na launching on Sunday. Launching ya Bunge la Mwananchi itakuwa hapa Sunday, na hiyo ndio itakuwa mwecheche. Wakubwa kwa wakubwa watakuja. Hata unaweza pata huyu president anaweza kukuja. Hao watu wa one term, sijui Rais William Samoei Ruto akikuja hapo atasema nini?
Kora kama Jacaranda hawezi kuja.
Hakuna kitu, watakuja hapa na hao ndio watamsifu. Kwa hivyo nyinyi ni wale mko na njaa ambao mnataka muingie na mmeshindwa vile mtaingia kwa two term.
Pika amekuwa pale.
I'm just joking.
Spika, wacha kutuenjoy Ruto.
So
Ameingia serikali.
Ruto ni mkora.
kile ningependa kusema, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo hapa Embakasi Central, na tunawapenda wote, wageni wote. Tuna launch bunge na tutatembea vizuri pamoja kama watu wa two term, hata pia na one term. Juu sisi wote ni Wakenya, si ni ukweli? Na lazima tudumishe tu amani hapa Embakasi Central na hata Kenya nzima. Na unapoona mtu ako na makosa unamkosoa tu kwa njia ambayo ni mwafaka. Juu hata hao watu wanasiasa wetu kuna wengi sana wako na dosari, but unapowakosoa hivyo at least inakuwa nzuri. Asanteni sana, kesho tukutaneni saa kama za leo, na Mungu awalinde kila mmoja. Thank you very.